Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Leo hii tumekusudia biidhnillahi alkarim kuzungumzia kisa kinachomhusu Al-Khadhir pamoja na Musa alayhi assalam. Ni kisa ambacho tunakifahamu, ni maarufu, na Allah subhanahu wa ta'ala kisa hichi amekileta ndani ya Qur'an katika Surat Al-Kahfi kuanzia aya ya 60 mpaka aya ya 82. Na hii Surat Al-Kahfi ni sunna kusoma sura hii kila Ijumaa, kwa maana ya kwamba ikiwa mtu atakifahamu vizuri hichi kisa, basi itakuwa ni sababu ya yeye kutaladhadh atakapokuwa anayesoma hii Qur'an, kwa kuwa atakuwa anaelewa maana pindi atakapofika katika sehemu ya kisa hichi. Bali kisa hichi kina faida nyingi sana kama ambavyo tutakapokuja kuona. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yamenisukuma mimi kukielezea kisa hichi ni kutokamana na yale ambayo tunatarajia kuyabainisha baada ya kisa hichi, masuala ya masufi. Masufi wana mambo ambayo wameyazusha katika dini, na sababu kubwa inatokana na namna walivyokifahamu hichi kisa, inatokana na namna walivyokifahamu hichi kisa, ikawa ni sababu ya wao kuleta mambo katika dini ambayo hayapo. Kwa hiyo nilipenda mtu afahamu kwanza hichi kisa, ili baadaye tutakapokuja kuzungumzia hayo mambo ambayo wameyaleta masufi kwa kutegemea hichi kisa, tuwe pamoja katika hilo, tuwe tunafahamu kisa chenyewe. Na kama mtu atahisi kipindi tunazungumzia hichi kisa ana swali, kuna swali anataka aulize ili aelewe vizuri, basi ana uhuru wa kufanya hivyo. Hichi kisa pamoja na kwamba kimezungumzwa kwenye Qur'ani, lakini pia kimezungumzwa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika riwaya mbalimbali na kwa wapokezi mbalimbali. Sasa mimi nimechagua kisa hichi nikisome kupitia hadithi iliyopo katika Sahih al-Bukhari, hadithi ambayo ipo katika Sahih al-Bukhari. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kisa hichi amekileta katika sahihi yake katika hadithi ambayo imeelezea kisa chote, na nimechagua kusoma kisa hichi kwenye hadithi kutokamana na kwamba hichi kisa kina ziada ya yale ambayo yamesomwa, yameelezwa kwenye Qur'ani. Yaani chenyewe kimefungua zaidi. Qur'ani kuna mambo yamefungwa, kwenye Qur'ani kuna mambo yamefungwa, alafu hadithi hii imefanyaje? Imeyafungua. Kwa hiyo ikiwa ina maana kwamba mtu akiisoma hii hadithi akaielewa vizuri, basi akija akasoma aya zile za Qur'ani ambazo Kisimulia kisa hichi basi atakuwa ameelewa zaidi. Hivyo nitaanza kisa hichi, kinapatikana katika kitabu cha Imam al-Bukhari, mlango unaosema babu albabu hadithul Khadri ma'a Musa alayhi assalam. Ndivyo hivyo kuja hivyo katika Sahihi al-Bukhari, yani hadithi inayomhusu al-Khadir pamoja na Musa ziwe juu yao salam. Hadathana Ali ibn Abdullah hadathana Sufyan hadathana Amr ibn Dinar qala akhbarani Sa'id ibn Jubair qala qultu li Ibn Abbas inna Nawfan al-Bakaliya yaz'umu anna Musa sahib al-Khadri laysa huwa Musa bani Israil. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala anatuletea kisa hichi tukianza na mpokezi ambaye ni Ali ibn Abdullah, ambaye yeye ndio atakayekuwa anazungumza katika hii hadithi, akizungumza kutoka kwa aliyepokea kwake ambaye ni Sufyan, na huyu ni Sufyan ibn Uyaina ambaye ni tabi'i na ni mwanafunzi wa Ibn Abbas kama tutakavyokuja kuona hapa. Anasema hadathana, yani hadathana Sufyan, yani Sufyan nani Ali ibn Abdullah anasema hadathana Sufyan, Sufyan ametuhadithia. Hadathana Amr ibn Dinar, wa Sufyan ametuhadithia kwamba yeye pia anasema hadathana Amr ibn Dinar qala madha qala Amr ibn Dinar qala akhbarani Sa'id ibn Jubair, pia huyu ni tabi Sa'id ibn Jubair. Qala, anasema qultu li ibn Abbas, nilimuuliza Ibn Abbas au nilimwambia Ibn Abbas, inna Naufan al-Bakaliya, hakika huyu Naufan, huyu ni tabi al-Bakaliya, yazumu anna Musa sahib al-Khadri, anadai kwamba Musa aliyekuwa amesuhubiana na al-Khadri katika ile safari, laisa huwa Musa bani Israil, sio Musa yule wa bani Israili ambaye ni nabii, sio huyo. Innama huwa Musa akharu, si vinginevyo yule ni Musa mwingine, sio Musa bani Israil kama ambavyo inavyofahamika kwa watu. Faqala, akasema Ibn Abbas, alikuja kuulizwa na mwanafunzi wake ambaye ni nani? Sufyan, kuja kumuuliza hilo, vipi jambo hilo? Ina maana mwanafunzi jambo lilipomtatiza akarejea kwa nani? Kwa mwalimu, sawa? Naam. Faqala kadhaba aduwu Allah, kadhaba aduwu Allahi, amesema uongo adui wa Allah. Na huyu Naufa al-Bakali, haya maneno aliyosema hapa Ibn Abbas kwamba kadhaba aduwu Allah, haina maana kwamba kweli ni adui wa Allah, labda ni kafiri, la, hapana. Isipokuwa wafasiri wana washereheshaji wa hadithi hii wanasema kwamba Ibn Abbas alisema haya maneno kutokamana na hasira za mtu kukosea jambo ambalo linafahamika na ambalo yeye amelisikia kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kwa nini wewe useme sio sawa? Kwa hiyo akatumia maneno makali. Kwa hiyo hapa alikuwa Ibn Abbas kwa maneno haya anakusudia kwamba huyu mtu amekosea, yani hii kadhaba bi maana khataa, amekosea, alichokisema si sahihi. Ama kumuita kwamba ni adui wa Allah, hii na kwa maana ya kwamba alichokisema kinapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haina maana ya neno kama neno lilivyokuja. Kisha anasema hadathana Ubay ibn Ka'b. Kwa hiyo hapa anayezungumza sasa Ni Ibn Abbas anamjibu wanafunzi wake aliyemuuliza, anamwambia sasa, anampa ushahidi kwamba yule Musa ni nani. Anamwambia hadathana Ubay ibn Ka'b an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametuhadithia Ubay ibn Ka'b kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna Musa, kwamba Musa qama khatiban fi bani Israil, siku moja alisimama akiwahutubia Bani Israil, akiwapa mauidha. Fasuila ayu nnasi a'lamu, akatokea mtu akamuuliza ni nani katika watu ni mjuzi zaidi? Faqala ana, Musa akasema mimi. Fa'ataba Allahu alayhi, Allah akamkemea Musa kwa kusema hivyo. Idh lam yarudda alilma ilayhi, pindi alipokuwa hajarejesha jambo zima la elimu kwake yeye Allah. Kwa maana kwamba Musa alitakiwa aseme Allahu a'lam, kwa sababu yeye hawajui watu wote wa ardhini elimu zao, hilo analojua ni nani? Ni Allah peke yake. Lakini Musa alisema hivyo kwa kujengea kwamba yeye ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anapewa wahai. Sasa itakuwaje yeye anayepewa wahai ni nabii wa Allah apatikane mtu ambaye anajua kuliko yeye? Kwa Musa alijengea hivyo kwa mazingira yake na maeneo yake na vile ambavyo yeye ni nabii. Lakini pamoja na hivyo Allah alimkemea Musa, kisha akasema faqala lahu bala, Allah akamwambia Musa, hapana, si hivyo. Li abdun, ninaye mja, bimajma'il bahrain, yupo mja huyo eneo ambalo ni eneo hilo kuna makutano ya bahari mbili. Huwa a'lamu minka, yeye ni mjuzi zaidi yako, ni mjuzi zaidi yako. Qala ay rabbi, yani ya Rabb. Musa akasema ewe Mola wangu, waman li bihi, kwa maana ni nani, waman yatakaffal li biruyatihi, ni nani atanidhamini mimi niweze kumuona huyo. Na Musa alayhi salam tayari ameshapata shauku, kwa hataki mtu amzidi kielimu, yani apatikane mtu anayejua mambo hajui, hayuko tayari kwa hilo. Na hii haina maana kwamba huyu mtu atakuwa na elimu zaidi, lakini tutaona hizi faida tutakuja tuzione mwishoni huko. Kwa hiyo Musa alayhi salam akasema waman li bihi, wa rubbama qala Sufyan ay rabbi wa kaifa li bihi. Na bwana Sufyan alisema kwa Musa alisema ewe Mola wangu, ni vipi nitaweza, wa kaifa li bihi, ni vipi nitaweza kufanikiwa kumpata huyu mtu. Qala, Allah akamwelekeza Musa sasa namna ya kumfikia huyo mtu. Qala, Allah akamwelekeza Musa akasema ta'khudhu hutan, chukua samaki, fataj'aluhu fi miktalin, umweke samaki yule kwenye tenga, tenga miktali as-salla, haithuma faqadta alhuta fahuwa thamma, pindipo utakapomkosa yule samaki basi hapo ndipo alipo huyo mtu. Wa rubbama qala fahuwa thamma, yani hii thamma ya kwanza imehadhifiwa alhau as-sakt, na hii thamma ya pili imewekewa hau sakt. Kwa hii ni thamma afu hii ni thamma, lakini maana ni moja, yani thamma kwa maana hunaka, fahuwa hunaka, basi huyo atakuwepo huko. Wa akhadha hutan, akamchukua Musa samaki, waja'alahu fi miktalin, akamuweka katika kikapu. Thumma intalaqa huwa wa fatahu Yusha'u ibn Nun, kisha akaondoka Musa alayhi salam akiwa na kijana wake, yani mtumishi. Fatahu khadimuhu, alikuwa ni mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Yusha ibn Nun. Wakaondoka hatta ataya sakhra, Mpaka wakalifikia jiwe katika safari yao. Wadaa ruusahuma faraqada Musa, wakawa wamejilaza pale kwenye lile jiwe. Musa alayhi salam akawa amesinzia, maana wakawa hawana habari tena na samaki wao. Ndio hapo tukiangalia kwenye Qur'ani utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya, anasema falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, pindi walipofika katika ile sehemu ya makutano ya bahari mbili walimsahau samaki wao, maana hawakuwa na habari nao, hawakuwa na habari naye. Ina maana Musa alilala na mwenzake na kijana wake Al-Khadr. Allah akasema nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Kwa hiyo kwenye hii hadithi anasema faraqada Musa, Musa akalala, ndio hiyo fanasiya nasiya hutahuma, maana hawakuwa na habari na samaki wao. Wadhtaraba, samaki akatikisika, anakabisha apata uhai sasa, sawa eh? Samaki akafanyaje? Akatikisika. Fawadhtaraba alhutu fakharaja fasaqata fil bahr, samaki akatikisika akakuwa hai, akatoka kwenye kitenga, akafakharaja fasaqata fil bahr, akadondoka baharini. Sawa. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, kama Allah anavyosema hapa, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, samaki huyo akajitengenezea njia ya baharini. Saraba maana ile njia sehemu alipokuwa ikawa ile njia ikawa mfano wa sarab. Sarab itakuja hadithi itaelezea maana ya sarab. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fa amsaka Allahu anil huti jiryatal ma, Allah subhanahu wa ta'ala akayazuia maji kutokamana na yule samaki aliyeingia baharini, akayazuia maji yasitembee. Fasara mithla taq, ndio hiyo saraba, mithla taq, yani yale maji yakawa hivi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba samaki sana anaingia kwenye maji, akishaingia kwenye maji utaona ile njia aliyopita maji yanarudi kama yalivyokuwa, sivyo eh? Lakini yule samaki alikuwa akiingia kwenye maji, ile njia inabakia hivyo hivyo. Ndio maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema fa amsaka anil huti jiryatal ma, Allah akayazuia maji yasitembee baada ya kuwa samaki yule amepita. Kwa hiyo akabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa kama tobo lipo kwenye jiwe, unaona ile njia, na yale maji yakawa yamegandamana kama vile kitu kigumu, kama vile jiwe, maji yamesimama kiasi, yamekakamaa. Sawa eh? Kwa hiyo huu ni muujiza huu. Muujiza wa kwanza ulikuwa kwenye nini? Samaki kupata uhai. Sawa? Muujiza wa pili, maji kufanyaje? Uganda, yakakaa yameganda. Nimebakia ile njia inaonekana ya samaki alioingilia baharini. Kwa hiyo akasema fasara mithla taq. Hakadha mithla, hakadha mithlu taq. Yani hakadha bimaana ashara, hakadha aliashiria hivi, mithla taq, imekuwa hivi tobo lile ambalo ndilo alipita kwalo samaki. Fantalaqa yamshiyani baqiyata lailatihima, wakiendelea na safari. Ina maana hichi kitendo cha huyu samaki kutoka kwenye tenga akaruka baharini akaingia kukawa mithla taq, Musa hakijui sababu alikuwa amelala, isipokuwa huyu al-fatahu Yusha, yeye aliamka akaona lile tukio, sawa, akaliona lile tukio, ile Musa hakuliona. Wakaamka sasa, wakaendelea na safari yao kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fantalaqa yamshiyani baqiyata lailatihima wa yawmahuma, wakaondoka wanaendelea na safari yao Sehemu ya usiku iliyobakia na mchana wake, yani ule usiku uliobakia na mchana wake, wakasafiri tena, safari ikaendelea. Allah anasema falamma jawaza, kwenye hadithi hatta idha kana min alghadi, mpaka ilipofikia kesho sasa. Naam, mpaka ilipofikia kesho yake sasa, yani maana yake ule usiku na mchana wakasafiri, kesho yake sasa. Wazi? Qala lifatahu Musa alayhi salam akamwambia kijana wake yule Al-Khadr, nani Yusha bin Nun, akamwambia atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kwenye Qur'ani utakuta Allah amesema falamma jawaza, yani walipovuka lile eneo ambalo ndilo walipumzika, samaki akafanya ya kufanya, wao wakaondoka zao. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kwa hiyo falamma, kwa hiyo walipovuka ule, walipomalizia safari yao, ile sehemu ya usiku iliyobakia na mchana wake, ilipokuja kesho yake, Musa alayhi salam akamwambia kijana yake Yusha bin Nun, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta chakula chetu. Chakula chao ni nini? Samaki yule. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika sisi tumepata kwa safari yetu hii uchovu, yani uchovu wa safari. Walam yajid Musa nasaba hatta jawaza haythu amarahu Allah, na Musa alayhi salam hakupata ule uchovu wa safari mpaka alipovuka lile eneo ambalo Allah alimwambia akifika hapo ndipo atakapomkuta nani? Huyo mja mwema. Kwa hiyo huo uchovu Musa hakuupata, isipokuwa alipovuka lile eneo ndio akaupata ule uchovu wa safari. Qala lahu Musa, qala lahu fatahu. Baada ya Musa alayhi salam kumwambia kijana wake kwamba nipe, leta chakula tule, kijana akamwambia, qala lahu fatahu, kijana akamwambia araaita, maana unakumbuka, araaita atadhkur, unakumbuka, idh awaina ila sakhra, pindi tulipokuwa tumeenda kupumzika kule kwenye lile jiwe tukalala, unakumbuka hivyo Fa inni nasitu alhut, mimi bana nilisahau hapa. Fa inni nasitu alhut maana yake inni nasitu an ukhbiraka khabara alhut, basi mimi nilisahau kukupa habari ya yule samaki ilivyokuwa. Maana lile tukio lilipotokea yeye aliliona, lakini alisahau kumwambia nani? Musa alayhi salam. Kwa hiyo hapa ndio anamwambia mimi nilisahau, fa inni nasitu alhut, mimi nilisahau kukupa habari ya yule samaki ilivyokuwa. Wama ansanihu illa shaytan, na mimi hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa ni shaytan, an adhkurahu, nisikumbuke tukio hilo. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, yule samaki akawa amechukua njia yake kuelekea baharini, jambo ambalo lilikuwa ni la ajabu. Maana ilitokea maajabu hapo niliyoyaona Musa. Anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fakana lilhuti saraban walahuma ajaba, fakana lilhuti saraban walahuma ajaba, ikawa kwa upande wa samaki kuchukua kwake njia ile ni saraba, maana ile njia ilikuwa mithlu taq kama tulivyosema, saraba. Alafu pia ikawa kwa upande wa Musa na Fatahu ni ajaba, lile tukio kwao lilikuwa ni la ajabu, kama tunavyoona kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema qala amesema qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa ash-shaytan an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Naam, qala lahu Musa, Musa alipoambiwa hivyo na kijana wake akamwambia Dhalika ma kunna nabghi, hilo ndilo tulilokuwa tunalitafuta sisi. Sababu Allah alimwambia pindi utakapomkosa samaki wako, hapo ndipo alipo nani? Alipo huyo bwana, huyo mja mwema. Akamwambia dhalika ma kunna nabghi, hilo ndilo ambalo tulikuwa tunalitafuta. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarejea nyuma wakifata zile hatua zao walizozipita kipindi wanakwenda safarini. Kwa hiyo wakarudi nyuma. Rajaa yaqussani atharahuma, wakarejea wakazipita zile hatua zao ambazo walizipita mwanzo, wakazifuata zile hatua ambazo walizipita mwanzo. Hata ntahaya ila sakhra, mpaka wakalifikia lile jiwe ambalo walikuwepo. Fa idha rajulun musajja bithaubin, mara wakamuona mtu amefunikwa na nguo, musajja, amejifunika kabisa, yani haonekani, kajifunika. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema qala dhalika ma kunna nabgh fartadda ala atharihima qasasa. Hapa anasema alipofika kwenye lile jiwe, sawa, fa idha rajulun musajja bithawbin fasallama Musa, Musa akamsalimia. Allah anasema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Hapo ndipo walipomkuta mja miongoni mwa waja wetu, atainahu rahmatan min indina, ambaye tumempa rehma kutoka kwetu. Na arrahma imefasiriwa na wanachuoni kama ilivyo kwenye tafsiri ya Al-Qurtubi, akafasiri rahma kwa maana ya neema, an-ni'ma au an-nubuwa, kwa maana atainahu rahmatan min indina, tumempa neema kutoka kwetu au tumempa unabii. Wa 'allamnahu min ladunna ilma, na tukamfundisha elimu kutoka kwetu, elimu kutoka kwetu. Sasa baada ya kumkuta ikawaje? Qala lahu Musa fa idha fasallama Musa, Musa akamsalimia yule mtu. Faradda alayhi, maana alijifunua. Katika riwaya nyingine anasema akajifunua yule mtu, faradda alayhi, akajibu salamu. Faqala wa anna bi ardhika salam, yani min aina bi ardhika salam, ni wapi inapatikana salamu kwenye ardhi hii? Yani hii ardhi hii hakuna watu wanaotoa salamu, hamna salamu katika ardhi hii. Kwa hilo jambo lilimshangaza Al-Khadr, kwa maana wewe utakuwa sio mtu, wewe sio mtu wa ardhi hii, sababu watu wa ardhi hii hawana salamu ya kutoa, maana sio Waislamu. Qala ana Musa, akamwambia mimi ni Musa. Ana Musa. Qala, yule mtu akamwambia Musa, Musa bani Israil. Qala na'am, wewe ni Musa katika wana wa Israil, ni katika watoto wa Israil. Qala na'am, akasema ndiyo. Sasa haya maneno haya, qala ana Musa, qala Musa bani Israil, qala na'am, akasema ndiyo. Haya maneno ndio ushahidi wa Ibn Abbas kumjibu nani? Yule ambaye alisema kwamba yule sio Musa nani? Bani Israil. Kwa hiyo Ibn Abbas amesoma hadithi yote na urefu wake, lakini lengo lake ni nini? Ni hapa, ni hapa tu. Naam. Kwa hiyo hapo tumemaliza lengo la swali aliloulizwa na Sufyan ibn Uyayna. Qala na'am, akasema ndiyo, mimi ni Musa bani Israil. Ataituka lituallimani mimma ulimta rushda, mimma ulimta rashada, nimekuijia wewe ili unifundishe kile ambacho Allah amekufundisha ili niweze kuongozeka nacho, niongoke. Qala Musa inni, qala ya Musa, ila Al-Khadr hapa kwenye aya, kwenye aya Allah anasema qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Sawa, kwa maana al-aya maana ni hiyo hiyo. Hivi ni kufuate hili Unifundishe yale ambayo Allah amekufundisha niweze kuongozeka nayo, niongoke nayo. Qala Al-Khadhr akasema, ya Musa, ewe Musa, inni ala ilmin min ilmi Llahi, mimi nina elimu katika elimu itokayo kwa Allah. Allamanihi Llahu, amenifundisha elimu hiyo Allah. La ta'lamuhu, wewe huijui. Wa anta ala ilmin, na mimi na wewe unayo elimu wewe Musa, min ilmi Llahi, katika elimu ya Allah. Allamakahu Allahu ala a'lamuhu, amekufundisha Allah elimu hiyo, mimi sijui. Qala, Musa akasema, hal attabi'uka, je, nikufuate unifundishe? Sawa, anamuomba nikufuate nikunifundishe. Qala Al-Khadhr akasema, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe Musa huwezi kuvumilia, huwezi kunivumilia kwa kile nitakachokufundisha, nitakachokiona katika nitakachokifanya, huwezi kuvumilia wewe Musa. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na ni vipi wewe Musa uwe na uwezo wa kuvumilia kitu ambacho hujakizunguka kielimu, yani hujakijua ndani yake na nje yake, hujui, utawezaje kuwa na subira nacho hicho kitu? Ila qawlihi Imran, mpaka kuendelea kama kwenye aya hapa inavyoendelea, nasema qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Musa akamwambia kwamba utanikuta mimi insha Allah nitakuwa na subira, wala a'si laka amra, na wala sito as amri yoyote kwako. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Kwa hiyo akamwambia ukinifuata usiniulize chochote mpaka mimi nije nikuhadithie mwenyewe kuna kwa kile ambacho nimekifanya. Naam. Fantalaqa, hadithi inaendelea. Fantalaqa, wakaendelea, yamshiani ala sahili albahar, wakitembea mfukweni mwa bahari. Famarrat bihima safina, likawapita safina, jahaz. Kallamuhum ay yahmiluhum, wakawasemesha wale watu, wakaongea nao wale watu wa safina, wakawataka wawabebe kwenye safina lao. Faarafu al-Khadra, wakamjua wale watu wa safina al-Khadr. Watu wa safina wakawa wamemjua nani? Al-Khadr. Maana Musa hawakumjua na nani? Na kijana wake, wakamjua Al-Khadr bali kijana ni mja mwema na vinginevyo. Fahamaluhu bighairi naulin, wakawabeba bila nauli. Falamma rakiba fi safina, walivyopanda kwenye ile safina, jaa usfurun, alikuja ndege. Fawaqa ala harfi safina, akatua juu ya ncha ya lile jahazi. Fanaqara fil bahri naqratan, akadonoa kwenye bahari mdonoa mmoja, au naqrataina, au midonoa miwili. Qala lahu al-Khadru ya Musa, Al-Khadr akamwambia Musa, ewe Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allahi illa mithla ma naqasa hadha al-usfur, haijapunguza elimu yangu na elimu yako katika elimu ya Allah isipokuwa mfano wa vile alivyopunguza huyu ndege biminqarihi min al-bahr, ule mdomo wake ule wa kudonolea kwenye bahari. Ina maana yule ndege amedonoa ta. Je, unaweza kusema kapunguza kitu? Wala huwezi kusema, hamna athari yoyote hapa. Ikawa na maana kwamba ametumia mfano huu kwa lengo la kukurubisha ufahamu tu, mtu aelewe Kwamba elimu ya Allah haipunguzwi na kitu, haipunguzwi, haiwezi kupungua. Kwanza elimu ya Allah haiwezekani ikapungua. Naam. Kisha akasema qala lahu al-Khadhiru ya Musa, Al-Khadhir akamwambia ewe Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa mithla ma naqasa hadha al-usub min qarihi min al-bahr idh akhadha al-fa'sa fanaza'a lawhan. Mara huyu Al-Khadhiru akachukua kifaa mfano wa shoka, mfano wa nini? Wa shoka, lakini sio shoka, ni mfano wa shoka. Pamoja na kwamba shoka inaitwa al-fa's, lakini hichi kilikuwa ni mfano wa shoka. Qala falam yafja Musa illa waqad qala'a lawhan bilqaddumi. Musa hakuzindukana na kitendo cha Al-Khadhri isipokuwa baada ya kuwa Khadhri ameshanyofoa ule ubao wa safina tayari kwa kutumia kile kifaa cha kunyofolea, amenyofoa ubao wa safina. Faqala lahu Musa, Musa akamwambia Al-Khadhir, ma sana'ata, ni kitu gani hicho unafanya? Kitu gani hicho umefanya bana? Qaumun hamaluna bighairi naulin, hawa watu wa safina, watu ni watu wametubeba sisi bila hata ya nauli, yani wametufanyia wema. Sawa, wametufanyia wema, wametubeba bila nauli. Amadta ila safinatihim fakharaqtaha litughrika ahlaha, alafu wewe umeikusudia safina yao unaitoboa ili uangamize waliomo ndani ya safina. Laqad ji'ta shay'an imra, hakika wewe Al-Khadhri, wewe umeleta jambo baya sana, ovu, baya, ovu. Al-Khadhri akasema, qala, Al-Khadhri akasema, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hivi sikusema wewe Musa kwamba wewe hutoweza kuvumilia wewe na mimi huwezi kuvumilia? Qala, Musa akasema, la tuakhidhni bima nasitu, usinihukumu bana kwa jambo ambalo nimelifanya kwa kusahau. Akatoa udhuru kwamba amefanyaje, alisahau. Ndio mimi sahau, bima nasitu, nimesahau. Wala turhiqni min amri usra, wala usinitie uzito katika jambo langu hili, ukanifanyia ugumu, nifanyie wepesi. Ni kusahau. Sasa mtu alisahau anafanywaje uzito? Kusahau sio kosa. Fakanat alula min Musa nisyana. Mtume Muhammad sallam anasema ilikuwa lile jambo kukosa subira kwa kwanza kwa Musa ni kwa sababu kasahau, sio kwamba kakosa subira, ni kwa sababu kafanyaje? Kasahau. Falamma kharaja min albahri, baada ya kuwa wametoka katika bahari, marru bighulamin yal'abu ma'a as-sibyan, wakawa wamekutana na kijana, wakawa wamekutana na kijana anacheza na vijana wenzake, watoto, anacheza na watoto wenzake. Fa akhadha al-Khadhiru bi ra'sihi faqala'ahu biyadihi hakadha. Al-Khadhiru akashika kichwa cha yule mtoto akakishika, faqala'ahu biyadihi, akakinyofoa kwa mkono wake, hakadha, hivi. Wa auma Sufyanu bi atrafi asabihi kaannahu yaqtifu shay'an. Sufyani alipokuwa anahadithia akawa ameashiria na yeye bi atrafi asabihi, kwa vidole vyake, kaannahu yaqtifu shay'an, kana kwamba anachuma kitu, anakichuma kitu kama vile unavyochuma ua. Sawa, ina maana kwamba Sufyani Al-Khadhiru ndivyo alivyomfanya nani huyu mtoto, akamnyofoa kichwa. Nasallallahu salamata wal afia. Faqala lahu Musa, Musa akamwambia Khadhiri, Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra, wewe Al-Khadr umeiua nafsi takasifu ambayo haina madhambi, ndogo, hata haijafikia kufanya matendo ikaandikiwa madhambi, tena bighairi nafsin, nafsi ambayo haina hatia, yenyewe haijaua kitu, wewe umeiua. Laqad ji'ta shay'an nukra, hakika wewe Al-Khadr umefanya jambo ovu kubwa, munkaran, yani munkaran adhima, umefanya kubwa zaidi hata la mwanzo la wapi? La safina. Qala Al-Khadr akamwambia Musa, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hivi sikukwambia kwamba wewe Musa huwezi kusubiri pamoja nami? Sinaelewana vizuri hapo? Ujue ni mwalimu na mwanafunzi, tutakuja tuangalie baadaye faida. Qala Musa akasema, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, ikiwa sasa nitakuuliza kitu kingine baada ya hili, usisuhubiane na mimi tena, yaani ndio iwe mwisho mimi na wewe. Nikikuuliza tena basi hiyo ndio mwisho wangu mimi na wewe kusuhubiana. Qad balaghta min ladunni udhra, hakika wewe Al-Khadr tayari umeshafikia kikomo na upeo wa juu wa kupewa udhuru, maana hakuna atakaye kulaumu ikiwa utasema mimi uniache, hamna atakaye kulaumu, tayari utakuwa na udhuru huo. Fantalaqa, wakaondoka wakaendelea na safari yao. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, mpaka walipofika katika kijiji, watu wa kijiji, istat'ama ahlaha, wakawaomba wale watu wa kijiji wawape msosi, chakula, sababu chakula hawana, wanahitaji kula. Na kawaida mgeni anakirimiwa, si ndivyo ndivyo? Na ni wajibu mtu kumkirimu mgeni. Walikuwa na haki ya kuwaomba wale chakula. Faabau, wakakataa watu wa kijiji, hataki kuwapa chakula. Faabau ay yudayifuhuma, wakakataa kuwapa chakula cha wageni kwenye hicho hicho kijiji. Fawajada fiha jidaran, ndani ya kijiji hicho ambacho wamenyimwa chakula wale watu, maana wamewafanyia ubakhiri, watu mabakhili, kijiji kizima hakuna hata mmoja aliyekubali kuwapa chakula. Lakini pamoja na hivyo Allah anasema fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, ukakuta katika hicho kijiji kuna ukuta unataka kuanguka. Mailan, yani umeinama, au maa biyadihi hakadha, yani Sufyan aliashiria kwa mkono wake hivi. Wa ashara Sufyan kaannahu yamsahu shay'an, yani yamsahu shay'an ila alfawq. Sufyan akaashiria kana kwamba kuna anafuta kitu kuelekea juu, yani anaashiria kwamba ukuta umefanyaje, umeinama. Sawa eh? Yani ukuta umeinama unaelekea kuanguka. Falam asma Sufyan, sikumsikia Sufyan, yani huyu ni Ali ibn Madini ambaye anasimulia hadithi. Sikumsikia Sufyan yadhkuru mailan illa marra, akitamka neno mailan isipokuwa mara moja. Qala qaumun atainahum, qala Musa akasema, sawa, Musa akasema qaumun atainahum falam yut'imuna, watu tumewaijia sisi kama wageni wao, lakini hawajataka kutukirimu sisi, pamoja na kwamba tunahitajia, hawajatupa chakula. Walam yudhayifuna, wala hawajatukaribisha sisi kama wageni. Amatta ila haitihim, alafu wewe umeenda kwenye ukuta wao ukawanyooshea vizuri bure tu. Lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, lau ungetaka wewe Al-Khadr ungechukua ujira pale ili sisi tupate pesa, tununue nini chakula tule. Sio wana vizuri.
Qala Al-Khadhir akasema, hadha firaqu baini wa bainik, hapa ndio tunafarikiana baina yangu mimi na wewe. Si ndio kama makubaliano hayo? Ndio makubaliano kwamba ukiniuliza tena tusisuhubiane. Na ndio umeniuliza tena, hadha firaqu baini wa bainik, hii ndio, hapa ndio tunatofautiana baina yangu mimi na wewe. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, nitakuhabarisha tafsiri ya yale ambayo hukuwa na uwezo wa kuyafanyia subira. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu yake, wadidna anna Musa kana sabara, tunatamani au tulitamani lau kama Musa, lau kama angefanya subira. Faqassa Allahu alaina min khabarihima, Allah akatupa habari zaidi kuhusiana na habari za hawa wote wawili. Yani maana yake kuna elimu zilikuwa zinaendelea pale, lakini zimekatishwa na nini? Na kukosa subira kwa nani? Kwa Musa. Qala Sufyan, Sufyan anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, yarhamullahu Musa, Allah mrehemu Musa, lau kana sabara, lau kama angefanya subira, yuqassu alaina min amrihima, tungesimuliwa mambo katika jambo lao. Wa qaraa Ibn Abbas amamahuma malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Ibn Abbas akasoma katika ile aya ambayo inazungumzia kwamba fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akhraqtaha litughrika ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Sasa huko alipokuwa anafasiri akasema, amma safinatu fakana limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kwenye hii aya wamesema kwenye aya hii wa kana waraahum, sawa. Ibn Abbas katika hii neno wa kana waraahum, ye hapa akasoma anasema waqara Ibn Abbas amamahum, ikiwa ina maana waraahum ni maana yake ni amamahum, yani mbele yao. Simeelewana vizuri? Mbele yao. Na kwa maana kwamba hii aya inaendelea inasema, tuanze kuelezea sababu hii aya hii hadithi haijaelezea sasa zile tafsiri za yale matendo ambayo aliyafanya nani? Al-Khadri. Kingoja tuimalize hii hadithi kwanza. Qala Ibn Abbas amamahuma malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Kwenye aya imekuja kwenye Qur'ani hapa akasema kwamba ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ibn Abbas akasoma ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Maana wewe uelewe kwamba safina, jahazi lililokuwa linachukuliwa hapa ni jahazi zima, sio kila jahazi. Ndio maana akaweka salihatin, jahazi ambalo ni zima. Wa amma alghulamu fakana kafiran, akasoma hivyo Ibn Abbas. Wa amma alghulamu fakana kafiran wa kana abawahu mu'minaini. Kwenye aya imekuja hivi, wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini. Kwa hiyo Allah anasema fakana abawahu mu'minaini. Ibn Abbas akasoma wa amma alghulamu fakana kafiran, kwa maana ama huyu kijana alikuwa yeye ni kafiri, huyo mtoto. Fakana wakana abawahu mu'minain, na walikuwa wazazi wake ni waumini. Sawa. Thumma qala li Sufyan, kisha akasema akaniambia Sufyan, sami'tuhu minhu marratayn, nimemsikia mara mbili, wa hafidhtuhu minhu, na nikahifadhi kwake.
Qila li Sufyan, akaulizwa Sufyan, hafidhtahu qabla an tasma'ahu min Amrin, umehifadhi hadithi hii kabla hujaisikia kwa Amri? Au tahaffadhtahu, hii au hii ni shakku rawi ambaye ni Ali ibn Abdullah al-Madini, shakku rawi ni shaka yake, ima alisema hafidhtahu qabla an tasma'ahu min Amri au tahaffadhtahu min insani, yani umeihifadhi kwa mtu. Faqala mimman atahaffadhuhu, sasa nitakuwa nimehifadhi kwa nani tena? Arawahu ahadun, hapa imeandikwa warawahu, yani kwa maana ya kwamba arawahu ahadun an Amrin ghairi, hivi kuna mwingine aliyepokea hadithi hii kutoka kwa Amri zaidi yangu mimi mpaka niwe nimemsikia mwingine? Sami'tuhu minhu marratayn, nimeisikia kwake yeye mara mbili au thalatha au mara tatu, wa hafidhtuhu minhu, nikawa nimehifadhi. Sasa tukirudi kwenye haya sawa, hii tumalizie tafsiri za nani, za yale matukio ambayo yamefanywa na Al-Khadr. Anasema qala hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, ama lile jahazi lilikuwa la masikini, na hawa masikini kazi yao ilikuwa ni baharini. Ya'maluna fil bahr, wanafanya kazi baharini, maana wanategemea lile jahazi ndio wapate nini, riziki yao. Kwa utakapochukua lile jahazi, maana umewafanyaje? Umewaangamiza. Simeelewana? Fa aradtu an aibaha, nikataka mimi nilitie dosari. Wakana waraahum, na alikuwa mbele yao, kama tulivyosoma kule Ibn Abbas akasema amamahum, sawa. Fakana wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin qasba, na alikuwa mbele yao kuna mfalme anachukua kila safina ambayo ni nzima, anaichukua kwa dhulma, anaikwapua. Sawa. Wa amma alghulam, ama yule kijana, fakana abawahu mu'minain, walikuwa wazazi wake wawili, baba na mama ni waumini, yeye alikuwa kafiri kama alivyosema Ibn Abbas. Fakhashina, tukahofia ay yurhiqahuma tughyanan wa kufra, asije akawapelekea wazazi wake kwenda kufanya uovu na ukafiri. Maana kijana alikuwa mdogo, kana kwamba Allah katika elimu Allah anajua kwamba huyu kijana angekuwa nani? Kafiri. Sawa. Kwa maana hiyo, kutokana na kwamba hawa wazazi wanampenda sana huyu kijana wao, anaweza akawavuta kwenye nini? Kwenye uovu na ukafiri. Sasa ili wasaidiwe hawa wazazi, ndio ikawa sababu akauliwa. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan, tukataka Allah awabadilishie mbadala wa huyu kijana mwingine ambaye ni kheri kuliko yeye, khairan minhu, kuliko huyu, khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma, aliyekuwa ni bora zaidi ambaye ni mwema, zakatan, mtengamavu, wa ruhma, na ambaye atakuwa anawafanyia wema wazazi wake wawili. Wa amma aljidar, ama ule ukuta, fakana lighulamaini yatimain, ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima, fil madina, wakiishi katika mji wa Madina, katika mji ule. Wakana tahtahu, na ilikuwa chini ya ule ukuta, kanzul lahuma, kuna hazina zao madini. Kanzul lahuma, kuna hazina zao, yani madini. Min adh-dhahabi wal fidda, katika dhahab na fedha. Wakana abuhuma saliha, na alikuwa baba yao hawa vijana ni mwema. Alikuwa ni nani? Ni mwema. Fa arada rabbuka ay yablugha ashuddahuma, akataka Mola wako wale vijana wafikie ukomavu, wawe vijana mashupavu. Wayastakhrija kanzahuma, ili waweze kutoa zile hazina zao zilizoko chini ya nini? Ya ule ukuta. Rahmatan min rabbika, hii ni rehema kutoka kwa Mola wako. Kwa maana kwamba wale vijana kwa sababu walikuwa bado ni madogo mayatima, alafu ukitazama kile kijiji watu wenyewe mabakhili kama vile, Ina maana ule ukuta ungeanguka, zile kanzu zisingeonekana. Unafikiri wale jamaa wangefanya nini? Mabakhili kwanza wameshindwa hata kuwakaribisha wageni, hata kuwahudumia chakula. Au hizo kanzu watazisalimisha? Hawezi kuzisalimisha. Kwa hiyo ndio maana Khidr alifanya hivyo. Al-Khadr. Sawa? Akasema rahmatan min rabbika, hii ni rehma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, na sijafanya jambo hili mimi kwa amri yangu mimi. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, hiyo ndio tafsiri ya yale ambayo Musa umeshindwa kuyafanyia subira. Tumeona vizuri hapa, kuna faida nyingi katika hii aya, lakini mtu kama mtu atakuwa na swali atauliza. Tutapumzika kidogo kama dakika 5 10, tuendelee tuje tuangalie faida ambazo zinapatikana kwenye nini? Kisa. Tumeona vizuri haya. Hadha bihadha alqadr naktafi.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.